Baba Levo inaonekana kwamba amegonganisha magari, yani amemchanganya mwanamke wake na mchepuko, kwa sababu kuna vitu ambavyo Salma, mwanamke wa Baba Levo, anaviandika kwenye peji yake ya Instagram akionyesha kwamba kuna vita inaendelea kati yake na huyo mchepuko, lakini Baba Levo ni kama hajali hivi kwa sababu na yeye kuna kitu amekiandika. Ni mtu ambaye fresh ameacha wagombane, wapigane tu, watukanane, wafanye vile ambavyo wanaweza, lakini yeye hajali, hana muda huo wa kuweza kusema chochote ama kuingilia kumtetea mwanamke wake. Sasa Salma kwenye sehemu ya kwanza aliandika, ulikuwa unataka madaraka kwa muda sana, umesharoga vya kutosha, umenifanyia ushenzi wakati wa mimba, lakini Mungu alikuwa upande wangu mpaka sasa. Umetoka kwenu kutengeneza kuharibu familia ya watu, nau walahi sikubali, sikulali kimya. Baba Levo akaja kucomment hapa, ameandika mapambano, ameweka emoji za kucheka. So anafurahi kuona pengine anagombaniwa ama mwanamke wake anapambana na mchepuko. Sehemu nyingine Salma akaja kuandika, nadhani ulikuwa unataka kutrend kupitia mimi, sasa nimekukalia kimya sana, mdada mwenye nuksi, huna bahati ya kupata mwanaume, ushahangaika vya kutosha, sasa unaingilia familia za watu. Na kwenye caption akaandika, ulikuwa unaitafuta shari kwa muda sana. So Baba Levo yeye alichokifanya, amekwenda kwenye page yake ya Instagram alafu akaandika round 2 fight. Sasa hapa anamaanisha kwamba yeye ni kama referee tu, anashuhudia huu mpambano unaoendelea. Na kwenye caption ameandika, mara ya mwisho kumbembeleza mwanamke ilikuwa mwaka 1997. Nakumbuka ilikuwa Jumatatu, nilimbembeleza mama yangu mzazi aniache nilale nisiende shule. Hashtag mapambano. So kwa hiki ambacho anakiandika Baba Levo, ndio maana nimekuambia mwanzo kabisa ni kama hajali pengine, wala hana maelezo ya kumueleza mwanamke wake kuhusiana na huyu mchepuko. So akamwacha tu mwanamke apambane na huu mchepuko ambao unataka kuiharibu familia yake ama mahusiano yake na Baba Levo. Lakini yeye anaangalia hili kama pambano tu na ameacha liendelee, hana huo muda wa kuhangaika kujibizana ama vinginevyo, wala kumbembeleza pengine mke wake atulie na vitu kama hivyo. Sasa Mwijaku baada ya hili sekeseke kutokea, yeye amekwenda kwenye akaunti yake ya mtandao wa X, zamani Twitter, alafu ameweka tweet inayosomeka kwamba nasikia kuna mpuuzi kanunua zawadi China badala ya kupeleka kwa mke kapeleka kwa mchepuko. Mpuuzi kabisa. Sasa unafahamu Mwijaku anaandika hivi akimchomea mwenzie kwa sababu Baba Levo pia naye mwaka jana unakumbuka alivujisha picha za Mwijaku na wadada wakiwa utupu, yani nusu utupu naweza kusema, na wengi wakafikiri labda zitaleta shida kwenye ndoa ya Mwijaku, lakini uliona kile ambacho kilitokea. Mke wa Mwijaku akaja kumkingia kifua mume wake akionyesha kwamba hajali. Na hizi picha by the way walipiga kipindi wamekwenda Uturuki kama sikosei, inaonekana walitoka na michepuko yao huko na nini. Ndio hivyo Baba Levo akarekodi baadhi ya vitu na alitishia kabisa kuvujisha mpaka videos zenyewe, ila kufanya hivyo zaidi tu alivujisha screenshot tu kutoka kwenye hizo videos. So Mwijaku hapa ni kama na yeye analipa kile ambacho Baba Levo alikifanya mwaka jana kwenye mahusiano yake. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.